Mathayo 13:23. Maana hii ndio sababu kwa nini watu wengi hawalipi zaka. Anasema naye apandaye penye udongo mzuri ni huyo ndiye asikiaye lile neno na kuelewa nalo, ndiye aliyezaa matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Pia nikagundua mtu wa Mungu ya kwamba hata sisi tunaolipa zaka, mimi ni mmoja wa walipaji wa zaka. Sichezi na zaka kwenye maisha yangu miaka mingi sana. Nimegundua siri, mtu wa Mungu, ya kwamba pia kiwango chako cha kutoa na kiwango cha baraka unachopata kinaamuliwa na kiwango cha uelewa wako. How you understand. Niliwaambia unapotoa zaka, nilitoa pasiri ya kumega mkate na kushiriki meza ya Bwana na kuunganisha biashara yako na kazi unayofanya kwa damu ya Yesu. Ameenda akafanya hivyo na akaanza kuona milango inafunguka. Ni level ya understanding. Na usikiliza mtu wa Mungu. Zaka ni nini? Nikupe tu tafsiri mbili ambazo Roho Mtakatifu amenipa kutoka kwenye neno lake, zitakusaidia kuelewa. Na kuanzia leo, wangapi wanaamini Mungu akiwabariki kuanzia leo watalipa zaka? Oh, unajua tunaweza kubadilisha ufalme wa Mungu. Leo Mungu akikubariki utalipa zaka. Na nataka uelewe kuanzia leo ili utembee katika baraka hii. Zaka ni kitu gani? Usipoelewa zaka ni nini, utaendelea kuishi vile unavyoishi. Zaka ni sehemu ya Mungu katika alichokupa, ama sehemu ya Mungu ndani ya sehemu yako. Sehemu ya Mungu katika kile alichokupa. Sehemu ya Mungu. Mithali 27 mstari wa 30. Mithali 27 ule mstari wa 30. Mambo ya Walawi 27:30. Mambo ya Walawi 27:30. Mambo ya Walawi anasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, anasema ni takatifu kwa Bwana. Sema nami, ni takatifu kwa Bwana. So anasema tena zaka yote. Zaka ni nini? Sehemu ya Mungu katika sehemu yako. Zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, anasema ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Ni takatifu kwa Bwana. So Mungu anapokupa hela, ndani ya hela aliyokupa amekupa 10,000, ndani ya ile 10,000 kuna hela ya Mungu ambayo inaitwa ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Lile neno takatifu maana yake ni imetengwa kwa ajili ya Bwana. So kwa kila fedha anayokupa lazima uwe na sehemu ya kutengwa kwa ajili ya Bwana. Na Mungu ametupa kulingana na maandiko tokea siku za Ibrahim, inaitwa zaka. Sehemu ya 10, 10%. Sehemu ya 10. Warumi 11:16. Warumi 11:16. Biblia inasema hivi: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Sasa sikiliza kitu ambacho zaka inafanya. Wangapi wako tayari kusikia? Na sikiliza, kila mara unapotakasa sehemu ya 10, yani unapotoa, Biblia imesema limbuko, maana zaka lazima iwe ya kwanza. Zaka ni ya juu, ni ya kwanza. So ameita limbuko yakiwa matakatifu. That means ukitoa hiyo sehemu ya 10 na ukaitakasa kwa Bwana, ukamrudishia Bwana, anasema kinachobaki baada ya kutoa sehemu ya 10 pia nacho kinalindwa na Bwana. Sikiliza sasa, mstari unasema chini, anasema shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Na sikiliza, shina ndio zaka.
Sikia, Mtakatifu alikuwa ananifundisha hapa ya kwamba kila mara unapolipa zaka umeweka shina la biashara yako kwenye Zaburi 1 mstari wa 3. Zaburi 1 mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. So unapotoa zaka, shina lako limepandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu shina lipo kwenye maji. Usipolipa zaka, shina lako liko wapi? Haijalishi matawi ni makubwa namna gani, yana matunda mengi namna gani, kama shina la ule mti halijaunganika kwa maji, muda sio mrefu ule mti utakauka na yale majani yatanyauka.